Gharama hizi zimezingatia mipaka ya miji na vijiji iliyoainishwa na TAMISEMI. Mabadiliko ya bei ya kuunganisha umeme yalianza rasmi tarehe 5 Januari 2022, na kwa maelekezo hayo bei za mijini kwa huduma ya umeme ya njia moja ndani ya umbali wa mita 30 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 320,960 kwa mijini. Kwa mteja wa njia moja ndani ya umbali wa mita 70 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 515,618 kwa mijini. Kwa mteja wa njia moja ndani ya umbali wa mita 120 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 696,670. Kwa mteja wa njia tatu ndani ya umbali wa mita 30 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 912,000 na senti 14. Kwa mteja wa njia tatu ndani ya umbali wa mita 70 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 1,249,395. Kwa mteja wa njia tatu ndani ya umbali wa mita 120 kutoka kwenye miundombinu ya umeme ni shilingi 1,639,156. Hiyo ni gharama kwa mijini. Kwa vijijini, kwa wateja wa njia moja gharama ni shilingi 27,000. Nini hatma ya wateja waliolipia 27,000? Hatma ya wateja waliolipia 27,000, kuna kikosi kazi maalum kinachoshughulikia maombi ya zamani yakamilike. Pia hatma ya wateja wenye namba za malipo ya bei ya 27,000 ambao tayari wameshalipia wafike ofisi za TANESCO kwa ajili ya kupata namba mpya za malipo kulingana aidha kama ni ilikuwa ni mji, ni mijini au kijijini, kwa namba zao za malipo zitabadilika. Hivyo ofisi ya TANESCO iko tayari kuwapatia namba mpya za malipo. Chanzo cha bei hizi ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji ya EWURA kwa gharama halisi zilizoainishwa tarehe 25 mwezi wa 11 2020 baada ya kupitia mchakato wa tathmini ya bei kulingana na gharama halisi ya vifaa ya uunganishaji wa umeme pamoja na uendeshaji. Shirika litaweza kuondoa kero ya kushindwa kuwafungia huduma ya umeme wateja wake kwa wakati. Wateja wote waliokwisha lipia watafungiwa umeme mpaka kufikia tarehe 15 ya mwezi wa pili 2022. Tunahamasisha wananchi waendelee kulipia huduma ya umeme kwa maeneo mengi, kwani maeneo mengi ya mkoa wa Manyara ni vijijini, na gharama hizi zimezingatia mipaka iliyoainishwa na TAMISEMI.
Naitwa Masha Simfukwe, ni afisa uhusiano na wateja TANESCO Manyara. Ningependa kutoa ufafanuzi hasa hasa wa maeneo ya Babati mji, ambayo kwa Babati mji kwa mipaka ya TAMISEMI kuna maeneo yameshakuwa mitaa ambayo yanasomeka kama miji, lakini kuna maeneo ambayo bado yako kwenye kijiji ambacho ina vitongoji. Sasa kwa Babati mji kuna kata 8, lakini kwenye hizi kata 8 kuna vijiji 13 na vitongoji 54. Tukianza na kata ya kwanza Bagara, sehemu ambayo ni kijijini na wataendelea kulipa 27 ni Sumbi, Mageni, Bagara ambayo iko Nakwa, Kaito na Simbaki. Lakini kwa kata ya Mutuka, Sendo A, Sendo B, Mutuka, Sora, Mororoi wataendelea kulipa 27,000. Sigino, kata nzima ya Sigino na vijiji vyake wote watalipa 27,000. Kata ya Bonga, vitongoji vya Urusi, Harabu, Sia, Kigongoni, Samure, Ayanoma, Mirambi, Ambalaku na Haraa watalipa 27,000. Maisaka, Kiongozi, maeneo ya Kiongozi, Migungani, Misunga, Malangi, Sinae, Sawe pamoja na Dudumera wataendelea kulipa 27. Kata ya Nangara, Hala chini, Hala juu, Hala kati wote wataendelea kulipa 27. Kata ya Singe, Ayane, Samure, Dandai, Maayasa na Nakwa watalipa 27,000. Hayo ndio maeneo kwa Babati mji wataendelea kulipa 27,000, lakini maeneo mengine yaliyobaki yanasomeka kama ni maeneo ya mjini ambayo ni Miomboni, Bagaraziwani, Ngarenaro, Oysterbay, Mji Mpya, Nyungune, Gamsi, Komoto, Majengo, Mrara, Maisaka B, Wangwarai, Hangoni, Kwere, Babati mjini, Nangaraziwani, Nangarakati, Mkuyuni A, Mkuyuni B, Maweni, Ari, Baloa, Gendi Kuu, Nyawari, Majengo, Gendi Barazani, Maisaka A, Maisaka Kati, Mruki Sawe, Dawari, Bonga mjini, Kandaka, Ayabadnei na Wambo. Haya yanasomeka kwamba ni mitaa na yanasomeka ni maeneo ambayo yako mjini. Haya hawatalipa 27, tutalipa zile gharama nyingine ambazo zinaanzia 320,000 na itategemea mteja yuko umbali gani. Lakini maeneo mengine yote niliyoyataja mwanzoni ambayo ni vitongoji kwenye vijiji yatalipa 27,000.